Keti Kikokoto akasema, na ili jambo lote nalisimamia mimi shoga yangu. Kupata talaka siku hizi ni bahati, eh? Lazima tuisherekee. Na hilo tarumbeta ambalo ndio limeleta mambo yote haya ndilo tunalotaka kwenda nalo kesho tukalipokelee talaka. Hapo wewe una shilingi ngapi kwanza mfukoni? Arafa akasema, mimi 200,000 yangu nimeacha kule ndani kwa yule jamaa, ila katika simu na shilingi 55,000. Keti Kikokoto akamjibu, hiyo hiyo bwana wewe inatosha, kwani Mariam Kisoda si shoga yetu? Ni lazima afanye jambo kwa mume wake ili kesho tuende na tarumbeta lake. Kwa hiyo nyanyuka hapo tukaitoa hiyo hela tuende kwa Mariam Kisoda tukampe hongera zake, maana kama unavyojua mimi jana sikuwepo. Niliumia sana, lakini ndio hivyo, hakukuwa na jinsi. Arafa akanyanyuka pale kuingia ndani, akaenda kuchukua ndara mtandio pamoja na kumwaga mama yake. Alafu akaondoka na Keti Kikokoto, wakaenda kwa wakala kutoa shilingi 50,000. Kisha wakapita kwenye kibanda cha kuuza chipsi cha Saidi Kiepe pamoja na Joseph Sukari, wakawasalimia na kuondoka zao kuelekea nyumbani kwa Haji Matarumbeta.
Wewe.
Wakati huo katika kibanda kile cha kuuza chipsi, Saidi Kiepe akabaki anamsimulia Joseph Sukari, aisee, mshikaji wangu, jana kwenye harusi ya Haji Matarumbeta kulikuwa na balaa. Unamuona yule Arafa Ndombolo? Aisee, ule muda ambao maharusi wamerudi kutoka kuoa huko Buza. Hey! Na mimi ndo nilikuwa nimetoka kumaliza kupika pale, niko hoi. Nikasema hebu nisimame ukutani niangalie jinsi watu wanapocheza na kumpokea bi harusi. Sina hili wala lile. Mara nashtukia Arafa Ndombolo huyu hapa mbele yangu. Kanikatikia viuno hivyo. Sijawahi kuona maishani mwangu. Na ndio nimejua kwa nini Hemedi Kibimbi alimuoa Arafa haraka haraka kiasi kile. Mtoto ana balaa yule. Hey. Hey. Na kama unavyojua tarumbeta la Haji. Bwana bwana bwana, tena jana ndio lilikuwa linaongozwa na rafiki yangu ni Kimautamu. Ilikuwa balaa. Joseph Sukari akamjibu, Arafa Ndombolo ana balaa aisee. Mimi mwenyewe jana nimecheza naye na nilikuwa nimelewa, lakini vile viuno vyake, mwanangu, nilikuwa naelekea kulewa mimi, yani nazidi kulewa kwa ajili ya viuno vyake yule mtoto. Joseph Kiepe akasema, yani yule kama angekuwa hajaolewa, haki ya Mungu mimi ningetangaza ndoa haraka sana. Joseph Sukari akasema, sikupingi mwanangu, yani mimi mwenyewe pale ningetangaza ndoa tena kwa dau kubwa, eh? Yaani hata hii bodaboda yangu ningeuza ili mradi nipate mahali ya kumuoa yule mtoto. Kisha wote wakaanza kucheka. Mara akafika mteja wa bodaboda. Hivyo Joseph Sukari alinyanyuka kwenda kumchukua mteja yule na kumpeleka alikomwambia. Arafa na Keti walipofika nyumbani kwa Mariamu wakamkuta akiwa yuko peke yake. Wakampa hongera zake za kuolewa, na kisha Keti Kikokoto akaanza kusema, sasa shoga yetu Mariam Kisoda, sisi tumekuja hapa tuna jambo letu. Tunataka wewe tusaidie uongee na shemeji Haji Matarumbeta. Kesho tuna jambo letu la kwenda kupokea taraka ya huyu bibie Arafa. Mariam Kisoda alishtuka na kisha akasema kwa mshangao, jamani, yaani mimi naingia kwenye ndoa alafu wewe unatoka. Mbona unanitisha shoga yangu? Arafa akamjibu, usiogope shoga yangu, ndoa tamu. Mimi tu ndo hivyo nilipotea njia nikaenda kuolewa na ile barazuli. Ila kusema ukweli ndoa tamu tena tamu haswa, wala usiogope. Keti Kikokoto akatoa ile shilingi 50,000 akampatia Mariam Kisoda huku akimwambia, shika hii 50,000. Tunajua kwamba haitoshi, sio bei zao hizo, lakini ndio hivyo shoga yetu, mpetipeti yule bwana hakubali, sisi shemeji zake bwana.
Mariamu akapokea ile pesa huku akisema, hamna shida, hilo mbona limeisha. Haji hapa afurukuti kama mnavyonijua shoga yenu. Japokuwa sasa mimi kesho sitakuwepo, si mnajua tena. Arafa akamjibu, usijali bi harusi wetu, tunajua kwamba uko ndani mpaka ishe 7. Baada ya hapo Arafa, Ndombolo na Keti Kikokoto wakaondoka kwa Mariamu na kurudi nyumbani kwa Bi Fatma, ambako waliendelea kufanya na kupanga mipango yote ya shughuli yao ya kesho. Siku ya pili mchana, marafiki wote wa Arafa wakawa wameshafika nyumbani kwa Bi Fatma, na baada ya muda mfupi Haji na kundi lake lote la matarumbeta wakawa wamefika pale. Hivyo msafara ulianza kutoka nyumbani kwa Bi Fatma mpaka nyumbani kwa Bi Sara, ambapo majirani wa mtaa ule wote walitoka nje, mpaka Bi Sara na Agnesi wakatoka nje kusimama barazani, wakawa wanamshangaa Arafa na marafiki zake kwa jinsi walivyovaa visare ya vijora huku wakicheza matarumbeta. Punde si punde, Hemedi na yeye alitoka nje, ambapo alishtuka na kushangaa mara baada tu ya yeye kutoka nje. Wale marafiki wa Arafa wakaanza kushangilia, alafu tarumbeta likanyamazishwa. Ndipo Hemedi akaanza kumwangalia Arafa kwa jicho kali. Arafa bila ya kujali alimsogelea Hemedi na kuanza kumwambia kwa matashtiti, ndio nimekuja kufuata hiyo talaka yangu pamoja na vitu vyangu vyote. Hemedi akasema, una akili kabisa wewe mtoto. Yaani wewe huna akili wewe kabisa kabisa. Hakuna mwanamke mwenye akili kama zako katika umri huu. Unakuja hapa na tarumbeta. Lo! Nilitaka kukupa talaka moja, lakini kwa hili nakupa talaka tatu zote. Marafiki wa Arafa wakaanza kushangilia. Alafu Haji matarumbeta na kundi lake wakaanza kuyaungurumisha matarumbeta yale, huku Hemedi na Arafa wakawa wameelekea ndani, ambapo Hemedi alimpatia Arafa talaka tatu. Kisha Arafa akakusanya vitu vyake kuweka uani. Kisha yeye akatoka kule nje huku akiwa ameishika karatasi ya taraka juu, ambapo marafiki zake walizidi kumshangilia na kumnyanyua Arafa juu. Wakati huo Queen Kishtobe na Keti Kikokoto wakaingia uani kwenda kuchukua mabegi ya Arafa, wakatoka nayo nje huku akiwa amebeba kichwani, wakashika ukuta na kuanza kukatika viuno. Baada ya hapo msafara wa kurudi mtaa wa nne nyumbani kwa Bi Fatma ikaanza, ambapo mara baada ya kufika kule wakakuta Bi Fatma na majirani zake wameshapika pilau. Hivyo mikeka ilitandikwa na sahani za wali zikaanza kugaiwa, ambapo watu wote walikula. Kisha Arafa aliwashukuru na ndipo akaanza kutawanyika. Siku ya pili usiku, Bi Fatma akashtukia akipata ugeni wa ghafla wa kiongozi wa msikiti wa mtaa huo ambaye ni Sheikh Juma, akiwa sambamba na wazee wengine wa msikiti huo, ambapo alijitambulisha kuwa yeye kwa siku hiyo amefika kama mshenga wa Saidi Kiepe, ambao walitoa barua ya uchumba na Arafa akaikubali pale pale. Kisha mahali ikapangwa, ndipo washenga wale wakaondoka. Wakati huo ikawa Bi Sara kila anapomwona Hemedi, basi yeye ni kwanza kumwambia amuoe binti yake Agnesi, kutokana na kuwa yeye amechoka kushangilia harusi za watoto wa wenzie. Hivi sasa anataka na yeye nyumbani kwake Kuwe na harusi, pia matarumbeta ya Haji Matarumbeta yafike kutoa burudani hapo nyumbani kwake. Lakini Hemedi akawa hataki. Baada ya wiki moja, Sheikh Juma pamoja na wazee wengine wa msikiti wakarudi nyumbani kwa Bi Fatuma kutoa mahari pamoja na kupanga harusi. Wakati maandalizi ya harusi ya Saidi Kiepe na Arafa Ndombolo yakiwa yanaendelea, ndipo Hemedi alipopata taarifa ya Arafa kuolewa. Hivyo alianza kuwatafuta marafiki wa Arafa ambao ni Keti Kikokoto na Queen Kishobe ili wakamwombee msamaha kwa Arafa, japokuwa ndo kwanza marafiki hao wakawa wanamchamba Hemedi. Hivyo ikabidi Hemedi mwenyewe aende nyumbani kwa Bi Fatuma kwa ajili ya kuomba msamaha, japokuwa ilishindikana na akafukuzwa. Keti Kikokoto akaenda kuazima shera la Asha Maruperupe kwa imani ya kwamba kwa kuwa ndoa ya Asha Maruperupe na Samadu Kitenesi imeweza kudumu mpaka sasa, basi gauni lake halina nuksi. Hivyo hata ndoa ya Arafa Ndombolo na Saidi Kiepe itadumu hivyo hivyo. Hatimaye siku ya ndoa ikafika. Hivyo Haji Matarumbeta na kundi lake walifika kwenye harusi hiyo kutoa burudani ya kukata na shoka, na kisha harusi ikafungwa, ambapo Hemedi alipojaribu kwenda kutaka kufanya fujo aliishia kuambulia kipigo kutoka kwa marafiki wa Saidi Kiepe, hali ambayo ilimfanya Hemedi apate hasira, na alipotoka pale moja kwa moja alimfuata Bisara kumwambia kuwa sasa yupo tayari kumuoa binti yake Agnesi Mcharuko. Hivyo ilipofika siku ya tatu tangu Arafa aolewe na Saidi Kiepe, ndipo Hemedi Kabimbi alipomuoa Agnesi Mcharuko, ambapo pia matarumbeta ya Haji na kundi lake yalifika pale kutoa burudani, huku Bisara akionekana kufurahi sana kwa sababu haja yake sasa imetimia ya kuona matarumbeta ya Haji yakiwa yamefika nyumbani kwake kutoa burudani kwa ajili ya kuolewa kwa binti yake, ili aweke heshima mtaani, kwa sababu kulipata kundi la matarumbeta ya Haji katika shughuli yako inabidi ulipe pesa nyingi sana. Hivyo imekuwa ni fahari kwa kundi hilo la matarumbeta kuonekana kwenye shughuli. Matarumbeta. Mwisho.